Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa, niko na Wilvin Trend, niko hapa na shabiki wa Yanga anaitwa Last Born, ana yapi ambayo anatamani kuniambia leo, hata mimi pia natamani kusikia. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, mimi nataka nikwambie habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania, lakini pia bila kusahau Chimone Safari. Safari zake ni Dar Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo amekuwa yakifanya safari zake, bila kusahau K4S Security, nilikwambia mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. E bana, Last Born. Hivi wewe Last Born wewe umetolea wapi? Mbona kubwa kabisa nikikuangalia Last Born huu vipi?
Ni mkubwa lakini ni last born kwa Yanga yangu. Ni last born kwa sababu last born obviously yupo kwa ajili ya kutetea na kuongelea mabaya yaliyopo na mazuri kuyasifia. That's why ni last born. Unajua kwenye last born wengi wa familia wanasemaga ukweli japokuwa wanaonekana ni wadogo au ni watoto, lakini vitu wanavyoongea obvious ni kweli. That's why nimeamua kujipa uhusika wa last born wa Yanga kuongelea baadhi ya vitu ambavyo vijakaa sawa kuviweka sawa.
Sasa una yapi ya kuniambia baada ya kushuhudia mchezo ule wa Young Africans dhidi ya Ihefu mkiondoka na ushindi wa goli 1-0?
Ya mechi ilikuwa very tough but mwisho wa siku tumeibuka kidedea. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi ya Ihefu, kipindi cha pili ilikuwa ni total dominance kwa Yanga Afrika. Mwalimu Nabi aliweza kusoma mchezo. Kipindi cha kwanza ameona tumezidiwa kwenye engo za wings zimekosa maarifa ya kifootball. That's why ikafanya mabadiliko tu machache, mpira umebaki unachezwa eneo la Ihefu na mpira ulikuwa hatari zilikuwa ni nyingi, in ndani zinaingia, crosses zinafika, yani ushambuliaji na umaliziaji ndio ulikuwa shida, lakini tungepata goli kuanzia dakika 46 kwenda juu. So Mwalimu Nabi ameonyesha ni ubora wa design gani. Umemwona kwanza Mudathiri Yahya Abbas, yani anacheza anakuambia that's why kwa nini Yanga walimsajili.
Abas, malizia.
Kwa hiyo anacheza ile sex football, yani hayupo Aucho, hayupo Bangala, hayupo Aziz Ki eneo la kiungo, alafu uoni shida yoyote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye hata hahitaji mechi 3 au 4 kuanzia Zanzibar alishatuonyesha yeye ni mchezaji wa design gani. Kwa hiyo kwangu mule ndani kwa leo nampa credit Mudathiri. Kennedy Musonda umemwona? Nilishakwambia mchezaji mzuri hahitaji dakika 20 sijui 30 kwenye mchezo husika awasome wenzie. Kaingia anajua Mayele anachezaje, Lomalisa anachezaje. Wakati tu juzi umetoka kumpokea airport. Wala hakuhitaji hata clip, ila kwa sababu ya na umemfuata mwenyewe, umempokea mwenyewe.
Na nimefuata mwenyewe.
Kwa hiyo ameonyesha ubora wake. Bakari, form is temporary, class is permanent. Bakari anaanza kuigain class yake ile ambayo tunamjua ni Bakari. Kwa hiyo mtakuja kuomba msamaha wenyewe. Unajua wachezaji wazuri wanahitaji baadhi ya mechi tu kuonyesha ubora wao. Wako waandishi walimsema John Raphael Bocco hivi, wana Simba wenyewe. Lakini Bocco amehitaji mechi ngapi? 4 tu kufikisha goli 9. Kwa hiyo mchezaji mzuri always anabaki kwenye sehemu nzuri. Fomu inaweza ikatetereka lakini class ipo. Kwa hiyo namshukuru Mwalimu Nabi katupatia pointi 3, mechi zinapungua, gap la pointi liko pale pale. Wapinzani wakitoka huko Dubai wakija wanakuta gap la pointi 9. Maisha yanaenda. Lakini ninachoomba, naomba mamlaka ya soka Tanzania, TFF na vyombo vyake husika viendeshe ligi kwa efficiency, waache double standards kwenye ligi yetu. Kuna kipindi Yanga tumetoka kwenda kucheza na Club Africain, tunarudi tunaomba mechi yetu iwe postponed, tumeshindwa kupostpone mechi. Kwa hiyo mtani tu katoka tu, yani katoka tu kwenda pre-season kama pre-season ile, lakini kapewa mapumziko ya mechi ya siku moja kuiendea mechi yake. Siku moja msiione ndogo kwenye mpira. That's why nakwambia mchezaji mkubwa kama huyo Musonda ameclick tu kwenye dakika 30. Kwa hiyo wao kusogezewa siku moja isiwafanye nyie mshindwe kuongelea hii double standards iliyokuwa kwenye ligi yetu. Siku moja ni nyingi sana kwenye football. Barcelona walishaonyesha siku moja ni kubwa kwenye football. Wametoka kupoteza dhidi ya Espanyol, walikuwa yani unaweza useme ni sio Barcelona unaoijua wewe. Mechi inayofuata dhidi ya Levante alikuwa ni Barcelona tunaomfahamu duniani. Kwa hiyo hiyo siku moja walioongezewa pia ni kubwa kwenye mpira. Kwa hiyo mamlaka ya soka iache hizo double standards. Kuhusu usajili, Yanga ni ile ile jana, kesho na hata kesho kutwa. Yaani kama Waebrania. Unajua Waebrania kuna mstari mule ndani ukisoma unasema Yesu ni yule yule jana, kesho na hata milele. Kwa hiyo hata tusingefanya usajili, moto bado ulikuwa upo humu ndani. Tofauti na wenzetu wanaenda kufanya usajili. Mimi sijawahi kumuona striker anatoka Lebanon.
Lebanon mimi najua mtu akitoka Lebanon ni mateka wa vita. Kwa hiyo wenzetu wameenda kumchukua striker Lebanon.
Usiseme hivyo, anasema yule ana balaa, alikuwa anapishana na Fiston Kalala Mayele wakati wanacheza ligi moja pale Kongo.
Mayele yupi? Mayele wa zamani sio wa sasa. That's why unaona Mayele tu mwaka jana mechi zile zaidi ya 30 alikuwa na goli 16. Sasa hizi kabakisha goli moja ndani ya mechi 10 kuifikia rekodi yake. Kwa hiyo Mayele huyu aliyomwacha Kongo ni tofauti na Mayele aliyokuwa sasa hizi Tanzania. Kwa hiyo haja ajipange. Kwanza mimi na uhakika hawezi kufurukuta mbele ya Kibu Dennis, John Raphael Bocco na Moses Phiri. Kwa hiyo hata kupata nafasi pia ya kumchallenge Mayele itakuwa ngumu. Yaani klasi yake ni kama ya Clement Mzize. Kwa hiyo mimi naona striker akitoka Lebanon mimi kwangu namchukulia kama mateka wa vita. Maana watu wengi wanaotoka Lebanon ni mateka wa vita. Kwa hiyo namkaribisha Tanzania. Watani wakitoka kwenye ziara yao hiyo ya Dubai, tunawakaribisha waje hapa wacheze, lakini wajue mechi zinaisha, gap pia liko pale pale. Sisi tunashinda moja moja au wakija washinde 20, ila sisi tunamaliza mechi.
Last Born, kwa namna yote ile mlimisi Stephane Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala kwenye mchezo ule dhidi ya Ihefu.
Ya kipindi cha kwanza yani tulikuwa tunaona kuna nafasi tunapata, lakini unakumbuka Stephane Aziz angekuwepo hapa lingetokea jambo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mechi ya leo atumisi Aziz Ki au atumisi Bangala, mtu kama Aucho. That's why nakwambia kipindi cha kwanza EF walikuwa wana uwezo wa kutupa sisi goli moja kushinda dhidi yetu. That's why walikwama, na ukikwama dhidi ya timu kubwa my friend, wakija kutana ni kifo. That's why makosa waliofanya EF. Sasa hizi ukimfuata ukimuuliza mwalimu wa EF atakwambia timu yake imeshindwa kupata magoli kipindi cha kwanza kuamua mchezo. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, Bangala, Bernard Morrison, umuhimu wao ulikuwa unaonekana kikosi cha kwanza, lakini mwalimu Nabi kuonyesha ubora wake, karudi kwenye vyumba vya mazoezi, kawaambia wachezaji, tunawamisi wachezaji wetu, lakini nyinyi mmesajiliwa Yanga kucheza, kwa hiyo naomba mkapambane. Naomba nikukumbushie jambo moja. Unajua mashabiki wa Yanga, mimi napenda kuwaambia muungwana wake watu. Tumeona video asubuhi ya Metacha Boniface Mnata akiomba msamaha. Mwana Yanga yupi ambaye hajawahi kufanya kosa atoke mbele za watu aseme kwamba yeye hajawahi kukosea ili sisi tushindwe kumsamehe Metacha? Metacha kaomba msamaha, it's a humanitarian reason, anajua amekosea sehemu, that's why kaomba wananchi msamaha. Mimi kama mwananchi ni mweupe kabisa. Metacha aje nyumbani, once mwananchi always mwananchi. Tunamkaribisha nyumbani.
Umemaliza.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.